Kitu chochote ambacho wewe unataka kukifanyia kazi. Hilo wazo sasa unataka uliingize kwenye uzalishaji. Ukiingiza kwenye uzalishaji, ina maana kama ni bidhaa itaenda sokoni kwenye mauzo. Kwenye mauzo sasa hapo itakuletea pesa ambayo tunaita ni faida. Ukipata hiyo faida sasa itakusaidia wewe kukidhi mahitaji yako yale ya muhimu. Na kinachobaki sasa kitakusaidia tena wewe kuinvest kwenye vitu vingine. Kwa mfano kama mimi nimeanza na Unique Bakery, lakini Unique imezaa Come and Save Decoration. Come and Save imezaa Come and Save Mini Market. Lakini pia tuna Unique Spice Butcher pale Uhindini. Yote hiyo ni zao ya mtiririko, kwamba wazo limezaa uzalishaji, uzalishaji imepeleka sokoni, sokoni kumeniletea faida na faida kumenisaidia kuendelea kukua zaidi na zaidi. Kwa upande wangu mimi kwenye swala la mikopo, riba ipungue na mikopo isiwe base tu kwenye pesa. Kwa sababu kama kwenye uzalishaji sasa hivi teknolojia tunakimbizana nayo, mashine ni kila kitu. Unaweza ukamkopesha mtu mashine akafanyia kazi akazalisha, baadaye hapo akakurudishia pesa. Kwa natamani tuwe tuna taasisi za kiserikali ambazo mtu unapeleka wazo lako, biashara yako kwamba unahitaji mashine za kiasi fulani, serikali kusaidia kuagiza hizo mashine ufanyie kazi ili zikuingizie pesa na mapato ya serikali itakuwa inapata pale pale, na riba na pesa yote inaweza ikarudi kupitia hizo mashine. Mimi nilianza na wazo kwanza, nilikuwa na wazo la kufanya bakery. Baada ya kuona kwamba Dodoma inaenda kukua, kwa hiyo uhitaji wa vitafuno utakuwa ni mkubwa, kwa sababu sasa hivi baba na mama ukiangalia wote wanaamka asubuhi wanaenda kazini, wanakimbizana na wanatamani watoto wanaobaki nyumbani wapate chai na vitafuno ambavyo ni bora, ambavyo ni lishe kwa afya yao. Kwa hiyo nikaona kwamba gap ni kubwa, ukiweza kusaidia kufeed ile gap kwenye jamii inaweza ikasaidia. Kwa hilo wazo nililifanyia kazi. Nilianza taratibu kwa mashine moja na jiko moja. Lakini nilivyokuwa nakuwa na naona soko linakuwa, nikaona peke yangu siwezi. Kwa hiyo nikarudi SIDO kupata mafunzo kwanza ili nipate product nzuri ambazo zinaendana na lishe. Wakasaidiana na TFDA tukapata pale mafunzo na nika apply mkopo. Kwa sababu nilikuwa nimeanza, haikuwa ngumu. Walikuja kuangalia lile eneo wakaona kweli huyu mtu ameanza na nia, kwa hiyo wakanisaidia. Kwa hiyo nikaanza na mkopo mdogo kabisa wa 500,000 kutoka pale SIDO. Wakanisaidia, ndio nikawa nauzungusha na mashine zangu taratibu, nakopa milioni 3, ukirudisha tena wanakuongezea milioni 7. Kwa hiyo hizo ndo zimenisaidia nini kufanya nini kukua. Kwa hiyo soko linavyokuwa na faida unavyopata, unajiongeza, unakuza machines, unakuza wafanyakazi. Nilianza na mfuko mmoja wa kilo 50 kwa siku. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu tumefika mpaka mifuko 30 40 kwa siku, na tunasambaza Dodoma nzima na mikoa ya jirani. Tunafikisha product zetu kama Iringa, Singida, Manyara, Morogoro, tunasambaza mikate yetu na maandazi. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wasiogope, tunaanza taratibu lakini tukiwa na lengo kubwa.